Na wasikilizaji wangu, ningetaka kurudi tena kwa hewani niweze kurejelea swali ilikuwa imeulizwa, na hiyo swali ikakuwa ni muhimu sana kwa sababu limekaganya watu wengi na wakaweza kupoteza mwelekeo. Na swali lenye nitakuwa najibu swali inauliza, Mwokozi wetu alikufa siku gani? Mwokozi wetu alikufa siku gani? Na tukishajua alikufa siku gani, basi tutakuwa tunarejelea sikukuu ile watu wa huku duniani wanasherehekea, inaitwa ya Easter Monday, inaitwa ya Good Friday, sababu wanashikanisha na kifo cha Mwokozi wetu Yeshua. Kwa hivyo wakati tutakuwa tunasoma, nafikiria itakuwa inasaidia, sababu utaelewa ile siku alikufa na ile siku watu wanasherehekea kama zinaandamana. Kwa hivyo msomaji wangu, ningetaka tutagulie na kitabu kimoja kutoka Zaburi 103, Zaburi 103, tukaweze kusoma pale ndio tutagulie ama tufanye kufungua hilo swali. Kwa hivyo kama umefika mahali pale, ningeomba utusomee.
Zaburi 103 ikasema,
Anza mwanzo.
E nafsi yangu,
E nafsi yangu,
umhimidi Yahweh. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Safi.
E nafsi yangu, mhimidi Yahweh, wala usisahau fadhili zake zote.
Tuendelee.
Akusamehe maovu yako yote.
Ile kwa maana nataka tuelewe ni ati Baba yetu Yahweh ndiye ametuweka hai hadi siku ya leo na anatusamehe dhambi zetu.
Akuponya magonjwa yako yote.
Pia anatuponya magonjwa yenye inatupata.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Na tena anakomboa uhai wetu kwa kaburi.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Pia anatutia rehema.
Aushibisha mema uzee wako.
Na pia uzee wetu anaushibisha na neema.
Ujana wako ukarejezwa kama tai.
Na sasa ujana wetu umejazwa kama tai. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa tangulizi yetu ya leo, tujue ya kwamba Baba yetu ametujali sana. Ametujali sababu ametupa uhai na tuko na hiyo pumzi ya siku ya leo. Tena anatukomboa kwa magonjwa, anatusaidia tukakuwa na afya njema. Kwa hivyo hiyo yote tunasema ni asante. Sasa nitaenda moja kwa moja katika swali na niseme kifo cha Mwokozi wetu ilikuwa imetabiriwa, haikukuja tu ghafla. Ni kitu ilikuwa imetabiriwa na ikawekwa kwa maandiko na manabii walikuwa washasema hiyo. Wacha tuone katika nabii mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Katika kitabu cha Danieli 7:27, Danieli 9:27, tuone ilikuwa imetabiriwa aje kuhusu kifo cha Mwokozi wetu Yeshua Mesia. Soma pale kama umefika. Danieli ni 7, ni 9, mstari wake ni wa 27.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata hukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu.
Kweli. Kweli. Umemaliza? Kuna 20
27. 9:27.
Maliza the last part.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi.
Kwa hivyo kutakuwa na agano thabiti ambayo itakuwa imewekwa Kati ya baba yetu na watu wengi
kwa muda wa juma moja,
kwa muda wa juma moja,
na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Kwa hivyo na mahali pake atasimama chukizo itakuwa. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuone, ilikuwa imetabiriwa ya kwamba Mwokozi wetu atakufa. Kwa hivyo si kitu ilikuja ghafla. Na sasa kama alikufa, wacha tuone alikufa lini na alikufa siku gani, sababu hiyo ndio ilikuwa swali ningetaka kulijibu. Na hiyo kifo ama kifo cha Mwokozi wetu kilikuwa na maana, kilikuwa na maana sababu wakati alikuja duniani alikuwa na lengo moja ya kukomboa watu wa dunia, na ndio maana alikufa na akamwaga damu. Katika kitabu cha Waebrania 10, Waebrania 10, nataka tusome mstari ya 5 pale tuone ilikuwa na maana gani kwa Mwokozi wetu kufa. Fika pale Waebrania ni 10, utaanza mstari wa 5 tukiteremka.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, nifanye mapenzi yako Yahweh. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Kwa hivyo asante sana kwa hiyo aya. Hiyo aya inajaribu kuelezea ya kwamba Mwokozi alikufa na damu yake ikamwagika kwa ajili ya dhambi zetu. Hapo awali ama katika zile nyakati za kale, damu ya wanyama ndio ilikuwa inatumika kuosha dhambi. Lakini wanyama walikuwa wanauliwa kila siku. Ukifanya dhambi, mnyama anauliwa kila siku ndio uweze kutakaswa. Lakini wakati Mwokozi alikuja akamwaga damu, ikasimamia hiyo damu ya wanyama. Ndio maana siku hizi alikuja akamaliza hizo dhabihu zilikuwa zinafanyika za kila siku ambazo zilikuwa zinafanya wanyama wauawe, ndio makosa yetu ikaweza kutakaswa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa umuhimu wake wa kukuja, ndio tukaweza kuokolewa. Kwa hivyo ningetaka hapo ikuwe inaeleweka vizuri, sababu usishindwe kwa nini alikuja ama kukufa kwake kulikuwa na maana gani. Ndio maana damu ilimwagika ikaweza kuosha dhambi zetu zote. Kwa hivyo na ndio unasikia hakuna dhambi nyingine tena tunagojea isipokuwa tu hiyo moja ambayo ishafanyika. Kwa hivyo sasa wacha tuingie, tuendelee kujibu swali, tujiulize, Mwokozi tumesikia katika kitabu cha Danieli alikuwa akufe katika katikati ya juma. So na tukishajua amekufa katikati ya juma, sasa swali itakuwa rahisi, sababu tutaulizana kama ni katikati ya juma, kwani wiki inaanza lini ama juma inaanza lini? Ndio sasa itakuwa rahisi tuweze kuelewa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15. Msomaji, kama umefika pale nitafurahia. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 na 4 pale itaweza kutujibu hiyo swali. Tuone Paulo na yeye alikuwa amenena aje, na tunaelewa kwamba Paulo alikuwa mtume ambaye alikuwa ametumwa na Yahweh aende awafikie wale mataifa. Hebu soma pale.
Wakorintho wa kwanza 15 aya 3 ikasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
Nasema Ni Paulo anaambia Wakorintho aliwapea ama aliwapokeza ili alikuwa amepokea,
ya kuwa Masihi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu
Hiyo ni wazi. Alizikwa, pia alifufuka baada ya siku tatu.
kama yanenavyo maandiko,
Kweli.
na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala.
Sasa nataka ushikanishe na kitabu cha Mathayo 12, Mathayo 12:40. Mathayo 12:40.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Safi.
hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Kwa hivyo Kwa hivyo hiyo iko wazi na inaelekeza vizuri ya kwamba kama vile Yona alikaa ndani ya nini?
Tumbo la nyangumi.
Ndani ya nyangumi ama ile samaki, alikaa huko ndani ya hiyo tumbo siku tatu.
Hivyo ndivyo mwana wa Adamu,
Hivyo hivyo ndio Mwokozi ama mwana wa Adamu
atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku.
Kwa hivyo lazima zitimie siku tatu usiku na mchana, lazima zitimie tatu, 3 days 3 nights. Na ikikaa siku
Katika moyo wa nchi.
akiwa ndani ya kaburi, lazima angekaa siku tatu mchana na usiku, lazima zingetimia. Hivyo ni kama kusema kama siku moja iko na 24 hours, masaa 24. Kwa hivyo kama ni siku tatu, tunaona hizo ni 72, ndio inaweza kufika 72 hours. So wacha sasa tuingie tuone Mwokozi alishikwa ama aliuawa siku gani, sababu hapo ndio sasa kuna key. Hapo ndio kuna key. Na sasa nikitaka tujue siku ya kwanza ya juma ni gani? Katika Mathayo 28 ukirejelea pale tutaona ya kwamba Mwokozi alikuwa kifo chake kimetabiriwa vizuri na hakuna hata kitu ya kukosa kuelewa pale. Ukishasoma hiyo maandiko mambo itakuwa sawa sawa, sababu ziko open and ziko very direct. Kwa hivyo usijisumbue sana, sababu ni kitu inaeleweka vizuri. Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Hata sabato ilipokwisha,
Sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Kwa hivyo hao wanawake wawili, yule Mariamu Magdalene na yule Mariamu mwingine, walienda baada ya sabato imeisha, wakaenda siku ya kwanza ya juma. Ukirejelea kitabu kinaitwa Good News Bible. Good News Bible hata inatumika katika primary schools, secondary school na pia tuko nazo kwa manyumba zetu. Ukiangalia pale kwa nyuma kwa word list, uangalie the first day of the week itakwambia vizuri ni Sunday. The first day of the week itakuwa ni Sunday. Kwa hivyo Mariamu Magdalene na yule Mariamu mwingine walienda Sunday asubuhi. Vile tunaelewa siku hizi siku tukisema Sunday. Sunday alienda Sunday asubuhi. Na wakati walienda hapo hawakupata mwili wa Yeshua ama wa Mesia, hawakumpata. Kwa sababu gani? Lazima andiko lingetimia ya kwamba atakaa siku tatu usiku na mchana, ndio sikue 72 hours akiwa kwa kaburi.
Lazima ingetimia. Na sasa alishikwa siku gani? Kama siku tatu zinafikia hapo, alishikwa siku gani? Nataka tuelewe ya kwamba kama tulivyokuwa tumesema, baba yetu Yahweh alikuwa ameagiza wana wa Israeli ya kuwa watakuwa wanaenda sikukuu tatu kila mwaka. Nataka turejelee kidogo pale nyuma ndio tuone ndio Mesia alikuwa ameenda hiyo sikukuu moja ya hizo. Na wakati alienda akashiriki vizuri hiyo sikukuu, na wakati alimaliza hiyo usiku ndio alishikwa. Wakati ameshikwa sasa, ikakuwa sasa amepelekwa kwa Pilato, anasugushwa huko, hiyo story yote mnaelewa. Na ndio maana wakati alikata roho mambo ikamalizika. Na sasa wacha tuende pale ndio ikuwe wazi vizuri katika kitabu cha Mathayo 27. Ukifika pale haraka haraka, Mathayo 27 tuanzie 55, tutaona ya kwamba hiyo ilikuwa tu ile sikukuu ya Pasaka, wakati wameikula ile usiku ndio akashikwa, alafu sasa akakuwa anapelekwa kwa Pilato mchana yake. Na tulisema siku inaanzaga na giza. Siku inaanzaga na giza. Kwa hivyo wacha tuangalie pale tena tusikia ilikuwa namna gani. Mathayo 27 imefika pale.
Mathayo 27:55 ikasema, Alikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali.
Semaji.
Hao ndio walimfuata Yeshua toka Galilaya na kumtumikia.
Sasa nataka urudi nyuma kidogo, uko kwa Mathayo?
Ndio.
Sasa ukiwa hapo kwa Mathayo, nataka urudi nyuma kidogo ndio sasa watu wangu waelewe hii mafunzo vizuri, sababu sitaki iwashide tena, sitaki ikuwe ni shida kwao, nataka ikuwe very clear, nataka ikuwe very clear. Soma katika Mathayo 26. Mathayo 26 mstari yake ni ya 17. Na tutasoma tukiruka ruka hizo aya, kwa hivyo usitoke kwa hiyo sura ya 26. Umefika 17.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yeshua, wakamwambia, wapi utakapo tukuandalie ile Pasaka?
Alimwambiaje? Kwa hivyo ilikuwa mtindo yao ama ilikuwa mila yao ya kukula Pasaka. Kwa hivyo ndio maana wanafunzi walimwendea Mwokozi wakamuuliza, unataka tukuandalie wapi hiyo Pasaka? Akasemaje?
Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie.
Kwa hivyo aliwaelekeza waende mahali kwa mtu fulani wakatayarishie huko.
Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi.
Mwalimu akasema, Songa haraka.
Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Kwa hivyo Pasaka ilikuwa ifanyike pamoja na wanafunzi.
Wanafunzi wakafanya kama Yeshua alivyoagiza,
So walifanya vile vile,
wakaiandaa Pasaka.
Mstari wa 20.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Kwa hivyo wakati ilifika hiyo chakula cha jioni ambayo tunaita Pasaka, ilikuwa masaa ya jioni, ndio maana inaitwa Pasaka. Ilikuwa kwa wakati mwingine inaitwa chakula cha jioni. Kwa hivyo amekaa pamoja, imeandaliwa na wakiwa na wanafunzi wake wamekula ile Pasaka. Endelea.
Mstari wa 21. Nao walipokuwa wakila alisema, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Kwa hivyo aliwahakikishia akawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja.
Wanafunzi Walianza kuhuzunika, wakashindwa ni nani sasa atakuwa anamsaliti. Hawakuwa wanaelewa, lakini lazima agano ingetimia.
Wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Masihi?
Akajibu akasema,
Sasa nataka turukaruke hizo verses ndio ikuwe rahisi, usitoke kwa hiyo aya. Sasa tumeona ya kwamba yeye alikuwa amejua atakufa, alikuwa anajua nani atamsaliti, lakini wanafunzi hawakuwa wanaelewa. Ndio sasa wanaulizana ni nani huyo, ni nani atamsaliti? Hawakuwa wanaelewa. Alafu kitu kingine hawakuwa wanajua, hebu enda 31. 31, sababu sasa wameshakula ile Pasaka ya jioni ama chakula cha jioni, wamekula pamoja.
Ndipo Yeshua akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu.
Kawaambiaje? Uko 31?
Ndiyo, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watasawanyika.
Haya, 34.
Yeshua akamwambia, amina nakuambia wewe,
Sasa anaambia Petro sasa.
usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Kwa hivyo ni usiku ule ule tu, hiyo usiku anaambia Petro ati hiyo usiku yeye atamkana mara tatu. Wakati ni wakati mgani?
Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe.
Akamwambia, Kwa hivyo huyu ni Petro na yeye anasema hawezi mkana Mwokozi, lakini Yeshua alimwambia tu vizuri, utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika.
Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Hawangekubali kuachana na Mwokozi. Sasa hiyo ni usiku bado, wako katika tu ile usiku, wakaendelea tu hivyo. Hebu 36.
Kisha Yeshua akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake,
Sasa wakaenda kule Gethsemane sasa.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Sasa wakaenda kufanya maombi kule.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Sasa wakawachukua wale, hiyo story yote tunaelewa.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Soma 40.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
Sasa wakati aliendelea na maombi yake na wanafunzi wakakaa pale, wakashikwa na usingizi wakalala.
Akamwambia Petro, je, hukuweza kukesha pamoja nami hata sasa, hata saa moja?
Sasa Petro alizidiwa na usingizi akalala. Ndio Mwokozi anamuuliza hata ni saa moja hukuweza kukesha na mimi? Endelea.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Kweli.
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Kwa hivyo sasa Mwokozi wakati alienda na wale pale Gethsemane, sasa walishikwa na usingizi, hawakuweza kukesha. Lakini yeye mwenyewe, hiyo ni swali pia nawapata, anauliza hamkuweza. Kwa nini? Sababu miili yao ilikuwa dhaifu, lakini Mwokozi yeye alikuwa atimize lile andiko. Kwa hivyo akawapata bado wamelemewa na usingizi. Sasa wakiwa tu pale, hebu soma 46.
Ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia.
Kwa hivyo yule alikuwa msaliti amekaribia.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda, mmoja wa wale thenashara, akaja.
Kwa hivyo Yuda sasa ambaye ndiye alikuwa msaliti amekuja na ako na yeye pale.
Na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu.
Kwa hivyo alikuwa amekuja na jeshi ambayo alikuwa anataka kumkamata Mwokozi. Alikuwa amebeba mapanga na rungu.
Wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Kweli.
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ishara, yule atakayebusiwa ndiye atakuwa akamatwe. Kwa hivyo Judas alienda akambusu Mwokozi, na ndio sasa wale watu wakajua huyu ndiye anafaa kukamatwa.
Mara akamwendea Yeshua akasema, salamu Rabi. Akambusu. Yeshua akamwambia, rafiki, fanya ulilonijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yeshua.
Kwa hivyo sasa Mwokozi ameshikwa sasa. Na wakati alishikwa alipelekwa wapi? 55, 57. Sasa amekamatwa, anapelekwa wapi? 57.
Nao walipomkamata Yeshua wakampeleka kwa Kayafa, kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee.
Akapelekwa huko sasa akahukumiwe.
Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu.
Sasa Petro ameanza kuogopa, anaanza kumfuata kwa umbali. Sasa hiyo story yote sitaki turudie sana. Hebu sasa soma mstari ya 69. 69.
Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Mjakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yeshua wa Galilaya.
Sasa wakaanza kumuuliza, ulikuwa pamoja na huyo? Petro akasema aje?
Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo.
Sasa amekana, na alikuwa amemuona Mwokozi utanikana mara tatu. Sasa hiyo ni mara ya kwanza amemkana.
Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwako pamoja na Yeshua Mnazareti.
Hiyo ni mara ya pili.
Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu.
Pia amekana mara ya pili.
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha.
Kweli, Kwa hivyo sasa alikuwa ameonekana na yeye hiyo siku mchana yote wametembea na yeye, lakini sasa yeye anakana ya kwamba si yeye, lakini alikuwa anajua akikubali ni yeye anauawa ama anashikwa pamoja na Mwokozi.
Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akaita jogoo.
Sasa andiko likatimia ya kwamba alikuwa ameambiwa kabla ya jogoo kuwika atakuwa amemkana safari tatu, na ikakuwa tu vile vile. So sasa Mwokozi ameshikwa, akapelekwa kwa Pilato. Sasa wacha tuone akiwa kwa Pilato na yeye ikakuwa namna gani. Nataka uruke 27 mstari wa 11. Hiyo Mathayo tu.
Mathayo 27 aya 11 ikasema, Naye Yeshua akasimama mbele ya liwali.
Semaji.
Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yeshua akamwambia, wewe wasema.
Sasa ako kwa Pilato, ameanza kumhoji. Endelea.
Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno.
Alikataa kujibu swali lote.
Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
Hakuongea tena.
Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake wafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemkamata. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba.
Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yeshua aitwaye Masihi?
Endelea.
Kwa maana alijua kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yeshua. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba.
Wakasema wanataka Baraba sasa.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yeshua aitwaye Masihi? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Kwa hivyo Pilato wakati alipelekewa Mwokozi ndiye akamhukumu, yeye alinawa mikono akasema, huyu mtu mimi sijaona makosa yake. Kwa hivyo alifanya kujiogea mwenyewe akasema hajaona makosa huyo mtu, na ni kweli Mwokozi hakuwa na makosa yoyote, lakini juu andiko lilikuwa litimie, ingebidi akufe kwa njia hiyo hiyo tu. Songe. 33.
33 ikasema,
Anza na 2. 32.
Hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simeoni.
Simeoni.
Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Lazima angebeba hiyo mti.
Na walipofika mahali paitwapo Golgotha,
pale kunaitangwa Golgotha,
yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo.
Sasa hapo alikuwa divai kali sana,
lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa.
Hangekunywa hiyo sababu ilikuwa kali sana.
Walipokwisha kumwangika, waligawana mavazi yake, wakipiga kura, ili itimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Kweli. Sasa nataka umalizie 37.
Wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yeshua mfalme wa Wayahudi.
Safi. Sasa Luka hapo 45. Verse 45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote.
Bas. Sasa tumesema Mwokozi alishikwa ama alikula Pasaka hiyo usiku. Sasa wakati amekula Pasaka, na tunasema siku siku inaanzaga na giza. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa siku ya katikati ya juma, inaitwa Wednesday. Wednesday ndio katikati ya juma, sababu ndio siku ya ngapi? Ya 4. Na iko katikati. Ukihesabu kutoka mwisho pale itakuwa ni ya katikati. Ukihesabu kutoka mwanzo hapa itakuwa ni ya katikati. So hiyo usiku wamekula Pasaka na akashikwa. Mchana ndio anapelekwa kwa akina Pilato. Sasa hiyo mchana ndio sasa ikifika saa 6, saa 6 at noon kukafanyika nini?
Mstari wa 45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Kwa hivyo kutoka saa 6 mpaka saa 9 kukakuwa na giza. Hiyo ni masaa ngapi?
Masaa 3.
Masaa 3. Hii sasa ikaonekana dunia mzima.
Sasa na kama saa 9 Yashua akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani.
Kwa hivyo sasa Mwokozi sasa anakata roho. Anaanza kusema
Eloi, Eloi lama sabakthani,
Yawe wangu, Yawe wangu,
yaani Yawe wangu, Yawe wangu, mbona umeniacha?
Sahi.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
Hawakuelewa. Sasa hebu soma mstari wa 51.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Hapo sasa ndio ile pasia ilipasuka. Ilipasuka sababu Mwokozi amefanya nini? Ameaga.
Ameaga.
Sasa nataka tuende katika 57. 57. Nilisema hiyo hadithi ni refu, ndio maana naikatakata hivyo sababu nilikuwa nataka ushike main point.
Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya.
Sasa unajua imekuwa ni mchana. Sasa hiyo mambo yote inafanyika ni mchana sasa. Sasa imefika jioni. Ikifika jioni, mjamaa mwingine pale alikuwa anaitwa Joseph Arimathea.
Arimathaya. Jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yeshua. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yeshua, ndipo Pilato akaamuru apewe.
Kwa hivyo alimwendea mwili wake Yeshua ndio akaweza kuizika, sababu ilikuwa hatia. Hiyo mwili haigelala juu ya mti wa kutundikizwa. Kwa hivyo lazima ageenda kwa Pilato aombe ruhusa, na akipata alafu achukue mwili. Alipewa ama hakupewa?
Yusufu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amechonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
Hivyo Sasa nataka utoke kwa Mathayo sasa uende katika kitabu cha Yohana 19. Yohana 19 Injili 31.
Yohana 19:31 ikasema, basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, mili isikae juu ya mti siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe.
Kwa hivyo ile kitu ilikuwa inafanya uone Joseph of Arimathea akiendea mwili wa Mesia ni sababu huyo mwili haungekuwa ulale juu ya mti, na walikuwa wanaelekea Sabato. Unaona, walikuwa wanaelekea Sabato sababu walikuwa wametoka katika hii sikukuu ya Pasaka, na siku hiyo inafuatanga huwa inaitwa High Day Sabbath. Kwa hivyo watu wengi huwa wana confuse, hiyo si Sabato ile ya kila wiki, ilikuwa Sabato ilikujanisha na hii sikukuu ya Pasaka, ndio maana inaitwa High Day Sabbath. High Day Sabbath. Inaitwa High Day Sabbath sababu hiyo ilikuwa inashikanishwa na sikukuu. Kwa hivyo ukisoma pale usikuwe confused ama usione kama umechanganyikiwa, ushindwe kwa nini imekuwa hivi ati ni matayarisho ya Sabato. Hiyo Sabato ilikuwa ni high day Sabbath, kumaanisha ilikuwa ni ile inaandamana na sikukuu. Kwa hivyo nilikuwa nataka niweke hapo ikuwe wazi, ieleweke kwamba ilikuwa ni high day Sabbath, sio sabato ile ya ilikuwa ya kila wiki, sio hiyo. Kwa hivyo sasa kama imeeleweka hapo, naona mambo inaweza kuwa mzuri sasa. Kwa sababu hiyo, kama ilikuwa hivyo, tumesikia Mwokozi alikuwa akae siku ngapi? Siku tatu. Kwa hivyo hizo ni 72 hours. So hii siku ya Wednesday wamekula Pasaka pamoja, mchana yake wameshiba na ameshikwa, na jioni yake ya hii siku, tulisema siku inaanzaga na usiku. Kwa hivyo inaanzaga na giza. Sasa ikiingia siku ya Thursday, ndio sasa Mwokozi aliweza kuzikwa. Akazikwa Thursday. Alizikwa Thursday. Wakati amezikwa Thursday sasa, sababu ilikuwa jioni. Tunahesabu kutoka hapo tunaona ni siku ngapi zimeisha. Na kama hii Thursday iko na usiku yake, Friday iko na usiku yake, na Saturday iko na usiku yake. Sasa hivi ukihesabu hivi utaona ya kwamba usiku ya kwanza iliisha Thursday, ya pili ni Friday na ya tatu ni Saturday. Ndio maana wale wanawake, Mariamu, umefika pale, wale wanawake wakati walipokuwa wanaenda kuangalia, walienda wa after Sabbath, baada ya Sabato. Hii ni Sabato. Baada ya Sabato ndio walienda kuangalia katika kaburi kama watamuona Mesia, lakini wakati walienda pale hawakumuona. Kwa hivyo ukihesabu hizi siku utapata zinakuja ni siku tatu, na hiyo inaingiana vizuri na maandiko vile ilikuwa imesema ya kwamba atakaa siku tatu usiku na mchana, 72 hours akiwa katika ndani ya kaburi. Kwa hivyo wale wanasema ati Mwokozi alikufa Friday, na ndio maana wanasherehekea siku inaitwa Good Friday. Sasa nataka nikuelimishe, nikuambie unakosea. Unakosea. Sababu gani? Kama unasema alishikwa na akazikwa Friday, hebu tuhesabu na wewe uniambie itakuwa ni siku ngapi na ni mchana ngapi? Sababu watu wengi huwa wanasema Mwokozi alikufa siku ya Ijumaa ama Friday, na wakakuwa na sikukuu kubwa sana mpaka kwa katiba yetu tunajua kuna sikukuu inaitwa Good Friday. Sasa hiyo Good Friday, endanisha na mimi sasa tuone kama itakuwa ni siku tatu na itaingia 3 days, eh? Wacha tuone. Friday ni siku ya kwanza. Then Saturday ni siku ya pili. Kwa hivyo kama wale wanawake Mariamu Magdalena yule Mariamu mwingine walienda baada ya Sabato, na hiyo ni Saturday wakati imeisha, so walienda Sunday asubuhi. Kwa hivyo tukihesabu hapo tunapata inakuja siku mbili, haijafika siku tatu. Kwa hivyo kama unasema Mwokozi alikufa Friday, ni kumaanisha alifufuka Monday. Haikuwa amefufuka Sunday. Ni kumaanisha sasa alifufuka Monday, na sasa ndio sasa wale wanawake waende baada ya siku ya kufufuka siku tatu. Kwa hivyo ni kama wangekuwa wameenda Tuesday asubuhi. Kwa hivyo unaona tukifanya hiyo na maandiko inatuelekeza vizuri, ni kusema sasa Mwokozi alikufa siku ya Wednesday, akazikwa hiyo Thursday, akazikwa hiyo Thursday na akakaa siku tatu kama ako kwa kaburi, na ndio maana sasa andiko likatimia ya kwamba Mwokozi wetu Yeshua alikufa kulingana na vile ilikuwa imetabiriwa. Basi nafikiria hiyo swali nimelijibu vile ilikuwa inafaa, na kama utakuwa na swali lingine bado nitaendelea kulijibu, lakini kwa wakati huu ningetaka nifanye tu muktasari niseme hivi. Siku hizi kana thikũ ici andũ nĩ makoretwo matekũmenya wega atĩ mũhonokia witũ akuĩte mũthenya ũrĩkũ, Meritwo thĩinĩ wa maandĩko atĩ nĩ matukũ matatũ agakorwo e kaburi-inĩ, rĩu matingĩranaga, moka gũtara cikinyaga nĩ thikũ 2. Rĩu nĩkĩo ngwendaga gũtarĩria wega hau nĩgetha mũndũ ndagatuĩke ndaraerewa kana nĩ acanganyikĩrwo kana atigwo e nduma-inĩ. Rĩu nĩkĩo tũraugĩte atĩ kwĩna thigũkũ iria cibatiĩ gũcerekerwo iria Ithe witũ mwenyewe augĩte, no ti ici ingĩ andũ meĩkĩrĩire, ti ici ingĩ andũ meĩkĩrĩire cia gũcerekera o ũrĩa meciria kana cite maandĩko-inĩ. Rĩu ta ĩyo ya Good Friday na Easter Monday, ĩyo ndĩkoragwo maandĩko-inĩ, na gũtirĩ handũ ũgathoma wone atĩ thigũkũ ĩyo atĩ ĩ maandĩko-inĩ, lakini nĩ andũ maikarire thĩ makĩcenjia ũrutani, macenjia ũrutani rĩu gũgĩtuĩka atĩ rĩu marĩkaga maũndũ mao, na tondũ maandĩko no makĩarĩtie wega ũhoro ũcio, rĩu tũrona atĩ andũ nĩ magatigana na ũrutani ũrĩa mwega, no manjĩrie kũrutaga morutani matagĩrĩire. Rĩu koguo ũhoro ũcio rĩu ngwĩciria rĩu nĩ watuĩka very clear atĩ mũhonokia witũ akuĩte mũthenya wa Wednesday na akĩthikwo Friday na akĩthikwo Thursday, no ndathikirwo Friday ũrĩa andũ angĩ matũire moĩ kana ũrĩa mahunjagia kana ũrĩa marutirwo. Na angĩkorwo no ũthomaga kanitha ĩrĩa ũthomaga, thiĩ ũkorie andũ arĩa maũtongoragia kũu kana pastor waku ũmũrie Mesia kana mũhonokia akuĩte mũthenya ũrĩkũ. Akwĩra nĩ Friday, ũmwĩre akũthomithie mabuku macio wone kana nĩ gũgoka ũguo. Na maga kũingĩrana ũguo, we tondũ nĩ wakĩigua ũhoro ũcio, nĩ ũkamũbundithia nake nĩgetha akorwo akĩmenya. Harĩa hacanganyikagĩra andũ nĩ harĩa harerwo atĩ rĩarĩ iharĩria rĩa thabatũ, rĩarĩ iharĩria rĩa thabatũ, nĩ tondũ thabatũ iharĩria rĩu rĩaharagĩria thabatũ ya gĩathĩ, yaharagĩria thabatũ ya gĩathĩ, ndĩarĩ thabatũ ya ũmbi ta ũrĩa kũmenyerekete. Rĩu koguo nĩkĩo andũ mataerewaga hau wega atĩ thabatũ ĩyo yarĩ hau yaharagĩrĩrio ti ĩrĩa ya ũmbi, nĩ thabatũ ĩrĩa yarĩ ya gĩathĩ, tondũ maumĩte kũrĩa gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie kana nĩkĩo gĩa Pasaka. Na rĩu mũthenya ũcio ũbuataga wĩtagwo High Day Sabbath preparation. Rĩu nĩkĩo maũndũ macio maikarire na njĩra ĩyo. Rĩu koguo kĩũria kĩu nĩ ndacokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ngwĩciria nĩ wagunĩka kana nĩ wateithĩka. Ngũtigĩra hau na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ciũria na macokio. Thengiũ.